Hili Raila Odinga. Hii ni Mashemeji Derby. Gor Mahia yupo nyumbani, anamwalika AFC Leopards for the first time ndani ya kaunti ya Homabay katika uwanja wa Raila Odinga, wakipiga ngozi ya ng'ombe iliyokaushwa na kuweza kutengezwa kwa mviringo na kuwa mpira ambao leo utakuwa unapigwa kutoka kulia kwenda kushoto. Wachezaji wote sasa wanakwenda kusalimiana kutakiana heri. Kikosi chake Zedekiah Otieno, KDF Kogalo Defense Forces, picha kumbukumbu sio kwa wachezaji pia kwa Mpilato. Fred Ambani hajawahi kupoteza mechi kama mchezaji, lakini mwalimu ambaye anashika zamu Zedekiah Zico Otieno bara ya kumwaga manyanga Sinisa Mihic. Fred Ambani mshambuliaji wa kitambo klabu FC Leopards. Tunakuletea mubashara kupitia Azam Sports PhD Peter Waweru Kamaku, wenda ukasema ni FIFA 1. Popote pale ulipo, salamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Oh, karibu sana Homabay. Sema wenyewe ni Homabay ya Gladys Wanga, shindani mkubwa, lakini mechi nzito zaidi kwa Kogalo. Ronald Shichenje Bebeto ameondoka kwanza. Bebeto Shichenje ameileta ndani, imepunch nafasi leo, ameikata Victor Otieno Aguero, nafasi ya wazi kabisa, alitipoteza hii.
Wanajenga kutokea pembeni na ana kasi kweli. Ronald Bebeto Sichenje alimtoka uzuri Alphonse Omija, space ni kubwa, anafanya cover Omija akaleta ndani Victor Otieno Aguero peke yake, lakini tackle ya mwisho uzuri, goal line clearance yake Geoffrey Ochieng Simiti imeweza kuwanyima goli la mapema kabisa wanachui vijana wa Ingwe. Tayari alikuwa amebaki nyuma Gad Matthews Otieno, lakini good save na kuokoa mbili za mwisho akishinda dabi, basi watakuwa wanajivunia kwa au kwa msimu mbaya kwao kuweza.
Alpha Onyango, pasi imefika kwake Austin sasa. Austin Odhiambo anajitengeneza. Austin! Aliyepewa akapewa, mpewa hapo Konyeki. Austin Odhiambo amemduaza kabisa Levis Opio Junior Lovae, hakuwa na cha kufanya. Ulipopigwa mpira ule ni sehemu ngumu kabisa. Wamenyanyuka mashabiki wote wa Kogalo, mabeki nao pia hawaamini mpira umepita vipi. Rolls Royce Double R, jina la thamani limekaa kwenye mtu wa thamani zaidi, MVP. Mpambanaji hakatiwi tamaa, shura imewekwa. Ambani Fred anauliza mpira huo umepitaje? Hata laumiwa Lovae. Zedekiah Ziko anapiga kofi, amependa alichokifanya Austin Odhiambo, anafanya alichozoea kuweza kufanya. Alpha Onyango alimwona peke yake akajitengeneza. Oh, what a shot! Macho yamehusika yake Lovae kusindikiza mpira tule kwenye nyavu zile za AFC Leopards. What a player, what a strike! Wanatangulia sasa Sirkal, wanatangulia Kogalo Nyamnyam. Anayemtafuta kwa kweli ni polisi. Unachanjwa mpira ndani huko, kichwa cha kurudisha mpira ndani. Brian Wanyama anaunganisha, Brian Wanyama ana ujumbe anaotuma ule, anarudisha Ingwe mchezoni. Dan Shikanda daktari amenyanyuka na amefurahia kweli kweli. I belong to Jesus, ndio kauli ambayo anasoma kwenye kifua chake Brian Wanyama, aliyekuwa amekatiwa tamaa na wengi, lakini aliaminiwa pakubwa. Dan Mathew ameghadhabika, alizubaa kutana na mpira. Sasa waliokuwa wameficha jezi ya Ingwe wanaitoa, wanavua walichokuwa wamekificha. Ingwe ya Matere, kucha zimetoka, kucha za chui zimejitokeza ndani ya Homabay.
Amevamiwa kiboko katika ziwa la Victoria na chui. Good ball ililetwa, swing nzuri, ukarudi. Alfo Nyango alidhani yupo peke yake, lakini Brian Wanyama aliunganisha pale pale na kuweka mchezoni. Amewarudisha kwenye pesa, amewarudisha kwenye heshima, amewarudisha kwenye hadhi. Ingwe aliupisha Kennedy Owino. Gad Matthew alikuwa amezibwa na wachezaji wengi, lakini ujumbe aliotuma ni ujumbe mzito wake Brian Wanyama. Victor Otieno Aguero, mwalimu wa hisabati, anatamatisha mchezo wa siku ya leo. Gad Matthew amekosa clean sheet. Levis Opio Jr amekosa clean sheet, lakini ameondoka na alama moja. Anajua kilichofanyika leo huenda kikawa na athari kubwa kwao kama Gor Mahia. Mabingwa watetezi wanateguka tena leo ndani ya ardhi ya nyumbani, mbele ya mashabiki wao, mbele ya sehemu ambao waliweza kuzaliwa. Zedekiah Zico Otieno, mechi yake ya kwanza kama mwalimu anayeshikilia zamu. Sala inapigwa kwa nguvu, sio kimoyomoyo tena. Anamshukuru Mungu kwa alama moja. Fred Ambani ataendelea kujigamba, I've never lost Mashemeji Derby as a player and I've never lost Mashemeji Derby as a coach. Clifton Miheso Ayisi miaka nyuma alivaa kijani. Raila Odinga ilipendeza kweli kweli. Walichokifuata siku ya leo hawakukipata. Watasubiri, lakini maombi yatahusika sana. Wakubeba gulu wa bebe, wakubeba ndonga bebe, wakubeba ngoma bebe, wakukesha na maombi ya keshe, wakupiga goti apige goti, amwombea adui njaa. Lakini kwa siku ya leo kazi imekuwa ngumu kwao, kazi imekuwa nzito kwao. Walichokifuata hawakukipata. Watasubiri katika matokeo yajayo, watasubiri katika mechi mbili zilizosalia. Tuseme mechi moja tu ijayo ndiyo itaamua nani atakuwa bingwa msimu huu. Ustadh Alphonse Amija, vaa kanzu, nenda msikitini, piga sala. Fred Ambani kwa matokeo ya siku ya leo atabaki kwenye historia kuwa ameifanya ngumu kwa Kogalo mbele yao, ameifanya ngumu kwa Kogalo kurudi katika matumaini ya kutoa taji. Erokamano Raila Odinga, erokamano Homabay. Imependeza kweli kweli, imekuwa tamu kweli kweli, imekuwa nzuri sana. Imetamatika debi ya 97 Mashemeji, mizani imebalance kweli kweli. Gor Mahia Kogalo 1, AFC Leopards Ingwe 1. Umekuwa na Charles Onyango Mabululu. Mimi ni beki ya Siabirika Ali Salim. Till next time, Gor